The nini of the child, the child not suffocate because of plastic and stuff. Tulijaribu tukapata place presentable. Alfayo, thank you. Tulijaribu tukapata place presentable. Guys, I had to ingia ground jana. Me and my team. By 8 a.m. tulikuwa on the ground. We are house hunting. Kuna mtu alituplug nyumba hiyo yenye iko Kayole, tuende viewing. Kulikuwa na ingine Pipeline but we didn't like it. So tukapata hiyo ya Kayole, tukaenda tukaiona. Yeah. Then nikaongea na caretaker wao, alikuwa anaitwa Mr. nani? Mr. jina yake. Yeah, tukaongea na caretaker akatuambia rent ni 35 3500. Akatuambia rent ni 3000, tukaambiwa rent ni 3500 per month. Hiyo iko inclusive of maji. Iko inclusive of maji and other stuff nini, na alikuwa nafaa walipe pia so ya nini ya kifungu or something. Patoka General. Leo ni Sunday. Wacha ni kublock for hizo vitu zenye unasema kwa live yangu. Teshvena, yes, yes. Me, I was just a medium to that was used to make sure she's okay. So guys, sisi tumefanya our part. Wenye wali contribute washafanya part yao ya ku make sure pesa ipatikane. Nami nili make sure tukafanya nini? I'm doing well, just tired. Si tuli make sure kila kitu imefanywa according to venye tuliagree, according to vile alisema. Alisema anataka mashine ya weight na akasema anataka nyumba. So tuli make sure tukapata nyumba, akakuwa able kukaa kwa nyumba yake. Tulimwacha jana jioni around 5 p.m. kwake. But apparently somebody commented again on my post that alimuona pahali tao tena kwa street. So I'm like, what's going on? I'm like, tena between 5 p.m. and 7 p.m. Mama huyo mtu alikuwa anadanganya jamani. Kwa sisi tuli make sure tumefanya kila kitu na tukamwacha kwake na mtoto wake na kitanda yake na kila kitu. Tuli make sure kumbuyia unga 20 kgs zile za 10 10. Tuli make sure kubuy hizo unga za 10 kg, 20 kgs. Tukabuy sukari 55 kilogram, hiyo ni 10. Nikamnunulia pia salad ile ya 10 liters, ile ya 10 liters nilimbuyia hiyo salad ya 10 liters. Alafu nikanunua gas mpya, ile gas ndogo, si gas kubwa, ile gas ndogo, sijui inakuanga 6 kg ama nini, ile ndogo guys, mnaijua. Nikamnunulia gas mpya mpya, si yenye ati sijui ishatumika, mpya, brand new, na nika make sure iko full, imerefilliwa full. Ati kuna watu akisaidika bado anataka tu kurudi, lakini sasa mi hiyo, that is not on me guys. Wherever you guys locate Esther that is not in her house now, that is not my problem. Me, I've done my best. I cannot police her around. I cannot police and ask her, uko wapi, rudi kwa nyumba. She's a big person guys. Unajua mtu ukishapitia mashida na Mungu amue ku come through for you, unafaa kuchukua hiyo. Hata majirani wenye walikuwa hapo walikuwa like wow, wow, wow. Hata majirani wenye walikuwa hapo walishangaa ile kind of support. Walishangaa sana. Na walishukuru, hata majirani walishukuru sana kwa kenye mlimfanyia guys. Mtu alicomment alimuona tao tena, sijui akikula miguu ya kuku, sijui nini. How can she be eating miguu ya kuku na and we bought her a lot of foodstuffs. Mchele pia tulinunua 10 kilograms guys, na tukamjazia gas full na bana na kila kitu ya kupika. Sufuria tukanunua mbili, masahani tukanunua 4, vijiko tukanunua 4. Na nini tena tulinunua jug moja na besheni za kuoga mbili kubwa kubwa tulimbuyia, na tukabuy na carpet. Bed na mattress nilimpea yangu. Bed na mattress Bed na mattress nilimpatia yangu. I had an extra bed that my kid used to use, but right now he's not using it, that my child used to, yenye mtoto wangu alikuwa anatumia. So nilimpea hiyo na mattress yangu. So mi nimefanya part yangu. So right now as it stands, I'm done with Esther. Mi niko done na yeye because one, even if I wanted to continue helping her, Esther went publicly yesterday na akasema nataka kukula pesa yake. Esther alienda publicly jana akarekodiwa sijui na nani, somebody ndiye alinitumia hiyo video. Mtu alienda kwake kumwambia hizo vitu ndiye alinitumia video kwa WhatsApp. Juu apparently niliweka namba yangu hapa. Ati sikia vitu zenye huyu mama mnataka kusaidia, sikia kenye Esther anasema. Mimi ndiye alishasema nataka kumuibia pesa yake yenye mmecontribute. So sitaki any single cent yenye inakuja ya kusupport Esther to my number. Sitaki tena. I'm done with Esther. I've done my best. At least ako kwa nyumba, ako nini. Any other help that she might need, atapata destiny helper mwingine atamfanyia. Ningependa niendelee kumfanyia zingine, but sitaki hata shilingi yake moja tena iland kwa namba yangu. I don't want. Hmm? I have a brand to maintain. I have a reputation to withhold. Hmm? Siwezi kuwa nasaidia mtu na roho moja alafu ana